Ni wakati mwingine tena ndani ya Ayo TV na millardayo.com. Naitwa Mika Ndaba, mwenzangu ni Mudi TZA, na hapa ni kutokea katika ukumbi wa Natogo jijini Dar es Salaam, ambapo leo hii mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla ameweza kuwaapisha wakuu wa wilaya wapya. Tumeweza kuzungumza na Kheri James baada ya kuapishwa, ambaye yeye ni mkuu wa wilaya kule Ubungo.
Kwanza kabisa tumshukuru Mungu, lakini pia tumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu kwa kutupa fursa ya kwenda kuwatumikia Watanzania wenzetu kwa dhamana hii ya ukuu wa wilaya. Jambo la uhakika ambalo nawahakikishia wana Ubungo ni kwamba tutakwenda kuwatumikia. Tutakwenda kuwatumikia. Tunafahamu wanaijua Ubungo yao, wana matarajio yao. Jukumu letu sisi ni kwenda kusimamia hayo matarajio yao. Lakini ipo ilani ya uchaguzi ambayo imeainisha mambo ya msingi ambayo yanatakiwa yafanyike Ubungo. Jukumu langu mimi kwa niaba ya serikali ni kwenda kuhakikisha yale ambayo yamezungumzwa katika ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi yanafanyika. Ubungo ni watu, na watu hao wana imani zao, wana itikadi zao, wana biashara zao. Hatutowagawa wala kuwasumbua kwa vyovyote, isipokuwa kushirikiana nao kuhakikisha yale ambayo wanatarajia yafanyike kwa ajili ya Ubungo yao yanafanyika. Jambo la mwisho kabisa, tuwahakikishie vijana wa Tanzania kwamba tunakwenda kuwa mabalozi wazuri katika jukumu hili la uongozi, na hivyo bila shaka yoyote vijana watoe ushauri wao, watoe ushirikiano wao, ili tuendelee kujenga imani kwamba vijana wa Tanzania wanaweza.
Moja kati ya vitu ambavyo mkuu wa mkoa amegusia ni swala zima la ulinzi na usalama, na tumeshuhudia hivi karibuni kuna wimbi la vitu vya uhalifu kuongezeka ikiwemo wizi wa vifaa vya magari. Pengine unaenda Ubungo, kuna kipi ambacho unakizungumzia ama kutuma salamu kwa wale ambao wanashiriki vitendo hivi?
Ni kweli kwamba Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa ametoa hadidu na ameeleza baadhi ya mambo ya msingi ambayo yanatakiwa yafanyiwe kazi, ikiwepo swala la mapato, swala la ulinzi na usalama, swala la usafi, swala la usimamizi wa miradi. Lakini nataka niwatoeni mashaka. Nikifika Ubungo nitashirikiana na viongozi wa Ubungo kujua, kwa sababu serikali ilikuwepo, ipo na inaendelea kuwepo. Ipo mipango ya serikali namna ya kukabili uhalifu ambayo imeshapangwa. Jukumu langu ni kwenda kushirikiana na wenzangu pale walipofikia, kuongeza nguvu zaidi ili kuendelea kudhibiti ili wimbi la uhalifu ambao linaendelea kutokea katika maeneo ya Ubungo na maeneo mengine hapa nchini.